Yakijiri, makundi mbalimbali yanazidi kueleza ghadhabu yao ya kifo cha mwanablogu na mwalimu Albert Ojwang'. Viongozi wa kidini wanaitaka serikali kufanya kila jitihada kumaliza uchunguzi wao, huku walimu nchini ya wa muungano ama chini ya muungano wa KUPPET wakitishia kulemaza elimu kuanzia Jumatatu ikiwa naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat hatojiuzulu. Walimu kutoka muungano wa walimu wa shule za upili nchini KUPPET tawi la Kisii walifanya maandamano wakiongozwa na katibu mkuu wa tawi la KUPPET Kisii Joseph Obincha, ambapo wameelezea ghadhabu yao kutokana na kifo cha mwenzao Albert Ojwang'.
All the teachers of this republic are bleeding. We want justice for our teacher. We want justice for all those who have been killed in the brutality way. As KUPPET Kisii, of those who are in charge, those who perpetrated this kind of ugly incident to be brought into book.
Hali sawia ilishuhudiwa katika kaunti ya Kitui ambako walimu chini ya muungano wa KUPPET waliungana na walimu wengine kote nchini katika hafla ya kuwasha mishumaa kumwenzi marehemu Albert, wakitaka uchunguzi wa kina kuhusu mauaji yake.
Na tumekusanyika hapa pia kukataa, kukemea hizo vitendo vyenye vilifanyiwa huyu mwalimu. Maisha ya mwalimu mmoja ikipotea, sisi walimu tumesikiza sana.
Kwingineko, walimu wa shule za sekondari katika kaunti ya Kilifi wakiongozwa na katibu msaidizi wa walimu Opolo Kopolo, wakati wa maandamano yao ya amani wametishia kulemaza masomo hadi naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat ajiuzulu kwa madai ya kuhusishwa na kifo cha Albert Ojwang'.
We must send a message to this government that it is not right and it is not business as usual.
Today we have gathered to say, if Lagat will not resign by Monday morning, if there will be no justice by Monday morning, we are not going to class.
Huko Mombasa, viongozi wa kidini wametoa wito wa kujiuzulu na kufutwa kazi kwa wahusika wote wa mauaji ya Albert Ojwang'.
We condemn in the strongest terms the growing patterns of repression against young people who speak out against corruption, injustice, and poor leadership.
Baadhi ya viongozi wa kidini jijini Nairobi pia wametoa shinikizo lao kwa serikali.
Pentecostal Voice of Kenya also demands that the government enacts and implements comprehensive statutory and policy reforms in the security sector that will put an end to these extrajudicial killings.
Chichi Josephine, TV47.
Walimu oye! Walimu oye!